Siku ya jana kulikuwa kuna mechi ya watani wa jadi, yani dabi kati ya Simba na Yanga, na Yanga waliondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba. Baada ya mechi kuisha, Haji Manara, msemaji wa klabu ya Simba, ambaye aliongea maneno mengi kuhusiana na mechi ya Simba na Yanga, na aliwaahidi wana Simba kwamba timu ya Simba itaondoka na ushindi, na endapo basi Simba ingefungwa, yeye angeacha kuwa msemaji wa Simba na ataingia kuwa mfundishaji wa madrasa ama atarudi katika kari yake ya mwanzo ya mwalimu wa madrasa. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost picha yake ikiwa na mchezaji wa zamani wa Real Betis Rafael Godilo, na akasema kwamba nimemkabidhi jezi ya klabu yangu na nimemweleza mengi, ingawa sikusahau pia kumwambia Afrika kuna uchawi sana na leo tumefungwa. Kanipa pole na kuniambia anajua kuhusu uchawi wa Afrika. Na kuishia hapo, aliendelea na kusema, wanasimba wenzangu, niwape salamu zangu fupi za kuwaomba kwanza tukubali tumepoteza mchezo wa jana kwa kufungwa na timu iliyocheza vizuri kuliko sie, na tukubali hilo halibadiliki kwa sasa, na najua tumeumia, ila ndiyo football tuliyoichagua kuipenda. Kwa tamaduni zetu lazima tucharurwe kama ambavyo tumewacharura iwapo tungeshinda. But life goes on. Muhimu kujipanga kwa mchezo unaofuata kesho kutwa. Tusitoke katika reli na sote tunajua ubingwa upo mikononi mwetu. Tusithubutu kumtafuta mchawi wala kulaumiana. Wametufunga kihalali kabisa na ni haki yao kutamba, but inshallah tutachukua ubingwa wetu. Hayo ni maneno ya Haji Manara baada ya klabu ya Yanga kupoteza ushindi, baada ya klabu ya Simba kupoteza ushindi dhidi ya Yanga siku ya jana. Na leo Haji Manara baada ya kukaa kimya siku ya jana, leo amefunguka kuhusiana na mchezo wa jana.